Kumekuwa na mivutano na minong'ono mingi kwenye chama cha ACT Wazalendo, hali ambayo kidogo inaweza kuhatarisha uhai wa chama kama ni kweli hivyo vitu vinatokea, kwa sababu tumeona kwenye vyama vingine vya siasa inapotokea migogoro kama ya ndani kwenye chama huwa inaleta mpasuko mkubwa sana kwenye hivi vyama. Ni kweli kwamba humu ndani ya chama kuna mgogoro ama kuna maneno tu ya wazushi ili kuwatenganisha?
Kwanza hakuna chama ambacho hakina mgogoro, na migogoro iko ya aina mbili. Kuna migogoro yenye manufaa na migogoro ambayo haina manufaa. Migogoro yenye manufaa ni migogoro ile ambayo inafanyika kwa kwenda pengine kinyume na katiba. Kwa hiyo nyinyi mnafanya mgogoro ili kwamba ile katiba ifuatishwe. Unaona, kuna migogoro ambayo haina manufaa. Unaweza kuleta mgogoro mambo ya uchaguzi tu, huyu si anafaa, huyu hafai, hiyo migogoro haifai. Kuna mtafaruku. Sisi bado hatujapata mgogoro. Kuna mgogoro na mtafaruku. Sisi tuna mtafaruku kwamba kuna watu wanaona kwamba Mheshimiwa Juma Duni Haji ilikuwa apewe heshima, asigombee na mtu yoyote kwa sababu tumpe heshima yake. Kuna kundi linasema tugombee, wagombee watu watatu wanne. Sasa tatizo lililokuwepo kwamba huyu Juma Duni alitia nia kwamba yeye atagombea. Huyu Osman alikuwa hataki kugombea. Kwa hiyo kuna shinikizo lilifanyika, shinikizo ndio maana akagombea. Na watu wanalaumu sana wale wenye viti na makatibu 27 waliomchukulia fomu Mheshimiwa Osman. Ndio kwenye tatizo sasa. Kwa nini wamchukulie fomu? Kwa nini wakamuombe? Je, hakuna jambo nyuma pazia? Sasa hiyo mitazamo miwili tofauti. Mimi naamini kwamba mgogoro hakuna, mtafaruku upo, lakini kama sisi watu wa ACT hatukuwa makini. Sasa hivi kuna kampeni mbaya. Kuna watu wanasema mtu anayemuunga mkono Osman basi asichaguliwe, na kuna watu wanasema anayemuunga Duni asima. Sasa huyu kumuunga mkono Duni mtu haki yake, na kumuunga mtu Athumani mtu haki yake, na huyu ambaye anagombea ana sifa zake. Kwa hiyo isiingie wakati kusema kwamba kwa kuwa huyu anaunga Duni na mimi Duni sintaki, basi naye sintaki. Hizo siasa sio sawa sawa, na huo mpasuko utakuwepo na huo mgogoro utakuwepo. Tunachotaka sisi kwamba Juma Duni anagombea na Osman anagombea, watu watachagua mmoja kati hao, lakini isije sera kusema kwamba kwa kuwa wewe unataka Duni basi sisi Duni basi sisi hatukuchagui, au wewe unataka Osman sisi hatuchagui. Hiyo sio siasa, hiyo sio siasa. Tumchague mtu mwenye uwezo. Mimi kwa mfano, mimi hapa mimi nataka Duni na sababu zangu nazo, mtu mzoefu, katoka mbali, si umeelewa sijui, na mtu mzima, ana hekima, ana busara, anafuata katiba, ana ugonjwa. Mimi nampenda Duni kuliko Osman. Sasa Osman sio nanchukia. Nataka uongozi. Osman angalikuwa makamu mwenyekiti, Duni akawa mwenyekiti na wengine akawa makamu mwenyekiti. Hakuna jahazi isiyokuwa na naoza, hakuna vijana wasiokuwa na mzee. Kwa hiyo ingelikuwa kuna mchanganyiko wazee na vijana, ndio jahazi inakwenda, na kijana na mzee wenyewe ndio yeye tu peke yake. Kwa hiyo mimi nampenda awe mwenyekiti Mheshimiwa Duni, na wale wote ambao wanaona kwamba Duni anafaa wanchague, lakini isiwe mambo ya kibaguzi. Na wale wote wanaoona kwamba Osman anafaa wanchague Osman. Lakini kwa mimi naona kwamba Juma Duni katutoa sehemu mbali, na matunda yote yanayopatikana saa haya yamesababishwa na Juma Duni. Yote matunda yanayopatikana yeye nshiriki na anafaa, na kulikuwa kuna haja yote ya kumbadilisha. Na ninaomba wote wapiga kura mkutano mkuu wamchague Juma Duni awe mwenyekiti wetu. Na huyu si makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, hatabaki na cheo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Concrete zege itakuwa moja tu, wanafanya kazi kwa pamoja ili chama kiende. Lakini isitokee watu wakasema kwamba eti huyu asichaguliwe kwa sababu wanamuunga mkono Duni, au huyu asichaguliwe kwa sababu wanaunga mkono Osman. Hilo jambo haliwezekani na halifai. Na mkiwa kufanya hivyo tu basi chama mnakipasua kwa makusudi.
Kila mtu atumie nguvu yake, lakini mimi naona kwamba Juma Duni ndo anafaa kuwa mwenyekiti na anaendelea amalize miaka 5 hii. Katiba yetu inasema vizuri, tukimaliza miaka 5 anakuwa tena sio mwenyekiti. Kwa hiyo mimi naomba watu wote, wajumbe wote wamchague Juma Duni Haji au mwenyekiti, amalizie miaka 5, na Osmani akapumzike tu. 2025 atakuwa yeye, kwa sababu atakuwa Duni wakati washamaliza nini wakati wake. Kwa hiyo naomba wote wanachama wote tusibaguane, tuwe kitu kimoja. Cha msingi tuuzibe ufa. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Asante sana Mheshimiwa mwandishi.